Ni Malkia Online TV. Niko hapa stendi ya Moshi. Nilikuwa najaribu kuongea na wadau mbalimbali hapa, nimefanikiwa kuongea na mdau wangu bwana
Erasto.
ongea sauti kidogo.
Bwana Erasto Edward Mwakulanga.
Bwana Erasto Edward Mwakulanga. Tulikuwa tunajaribu kuzungumzia 4R za mama, namna gani 4R za mama zinavyoisaidia jamii sasa hivi. Kwa mfano, tulikuwa tunazungumzia kuhusu wazee, namna gani 4R za mama zinavyoweza kuboresha na kuwasaidia wazee katika huduma mbalimbali kama tukizifanyia kazi kwa umakini na ufasaha na kwa utaratibu wetu na ule uzalendo wetu na kufuata maadili na misingi yetu ya kama Watanzania. Yaani namna gani wazee wanavyochukuliwa kwenye vyombo vya usafiri, kwenye shughuli mbalimbali za mitaani na wapi, kulingana na maadili yetu na tamaduni zetu tunavyotaka tuishi na wazee, na namna gani wazee leo hii wanavyochukuliwa na jamii huko mazingira unayotoka. Maana tumekutana hapa stendi, sasa mazingira unayotoka wewe, wazee wanachukuliwaje na jamii? Tunataka tuhakikishe, tunataka tusimamie 4R za mama na tuzifikishe mitaani, tuhakikishe wazee wanapata zile fursa na wanapata fursa na mahitaji muhimu, na wazee pia wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa upendo kwenye jamii. Unaona bana, wanaishi bila kunyanyapaliwa na wanatendewa yale mambo yanayokubalika kiserikali, kijamii na kimaadili na tamaduni na tamaduni zetu kama zilivyo. Sasa wewe Bwana Erasto, tunaomba utuambie mazingira yako, wewe unavyoishi, wazee wanachukuliwaje na ungetamani wazee wachukuliwaje, na wewe tunataka uwe kama mdau, mwisho wa siku na wewe pia uwe sehemu ya kupigania haki za wazee, kupigania nani, ili tuweze kufikisha hizi 4R za mama, tuweze kuifanya nchi watu waishi kwa furaha, watu waishi kama vile Mheshimiwa Rais alivyokusudia, na sisi wenyewe kama Watanzania tunavyotaka kuona ile amani na wazee wetu wanavyokusudia iwe hivyo. Bwana Erasto tena.
Asante sana. Mimi kwa maoni yangu na maelezo yangu, kwa kweli huduma yenu ni njema, na cha msingi sana cha kuongeza hapo, wazee wetu tuwape kipaumbele zaidi. Kwa mfano kama mazingira tunayoishi, tuwaongezee pia nguvu ya kuwalinda na kuwawezesha pale wanaposhindwa, hasa kuwajenga zaidi kwenye, tukifika kwa mfano hapa stendi, mtu anaingia kwenye basi aheshimu mzee, kwa sababu mzee kama mzee ni wazee ambao wana hekima na tukijifunza kutoka kwao na ulinzi zaidi kwao, kwa kweli itakuwa ni njema sana na huduma mnayofanya kwa hapo.
Sawa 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 sawa.
Naam, naam,
Bwana Erasto, mimi nakushukuru kwa sababu tumejifunza mengi, tumejadili mengi kuhusu 4R.
naam,
Tumeamua kuzungumza kama kikundi, sasa tumetoka pembeni tumeona tujadili la wazee, ila wazee na lenyewe ni jambo kubwa, kwa sababu bila wazee nchi isingekuwepo hapa.
naam, kabisa.
Na mimi hususani katika hizi 4R za mama nataka niipe kipaumbele sana swala la wazee, kwa sababu kwanza tufikirie kama inawezekana hata mazingira kule unayotoka tunaweza tukajadili kuongea, tuangalie namna gani tukae na viongozi wetu wenye viti, tuwatengeneze namna hata hizi klabu za wazee zinatakiwa zifanyike, yani zipatikane sehemu, waandae mazingira fulani hivi, hata kama kwenye mti mzuri unatengua viongozi wa wajumbe nini, tuwe tukatengeneza ka draft manini, tuweke angalau wazee wakati mwingine wasio wanakaa tu nyumbani, wao anatoka na mkongoja wake anaenda hapo kwenye bao, anakuwa anacheza cheza bao pale, anapata amani.
Mm, mm. Naam, naam, naam. Sawa sawa, ya. Kucheza bao kuongeza akili pia ya.
Ile inamsaidia pia akili yake kuchangamka kipindi kumbukumbu, na anakuwa na furaha.
Naam. Kumbukumbu. Mm. Naam, naam,
Umeona? Kuliko hiyo kukaa nyumbani tu peke yake inakuwa ngumu. Hata wewe tengeneza mazingira mazuri, hata wewe mwenyewe leo ukifikia kwenye uzee angalau uwe na mahali pa kwenda mpaka Mungu atakapokuchukua, kwa sababu ukiwa unakaa sehemu moja tu hivi na yenyewe inachosha sana.
naam.
Bwana Erasto, nikushukuru sana kwa hili na nafurahi sana kwa sababu umekubali kuziunga na nini, naona basi linakuja hilo sasa.
Asante sana. Naam.
Tuelekee na safari Bwana Erasto.
Asante sana.
Mungu akijali tutakutana tena siku nyingine. Sisi tupo kwa ajili ya hiyo, na mimi ni mtu wa, nipo mkoa wa Dodoma.
Naam.
Kama ni hamasa mkoa wa Dodoma. Naitwa Bwana David, ni mwanaharakati pia, natambulika kama mwadilifu Mtanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaendelea kuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuipigania serikali yetu, kuhakikisha kuwa na kuipigania nchi yetu pia, kwa sababu bila sisi wa Tanzania hakuna serikali.
Asante sana Brother David.
Umeona?
Kwa kweli huduma yenu ni njema, ni njema sana. Mimi kwa kifupi tu nimeipenda na nitawashauri wenzangu na nitajaribu kuongea na uongozi huko nakoenda, tujaribu kuwalinda wazee zaidi na kuwaongezea vitu vya kufanya ili wazidi Kuimarika pia.
Haya bwana. Haya, nashukuru. Nashukuru maana ndio gari la saa 6 leo linapita.
Naam.
Bwana Erasto, nadhani ndio gari letu la kupanda na mimi bado nipo.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa, basi wai gari hilo. Hapa tuko stendi ya Moshi. Nashukuru Mungu, tutaonana siku nyingine Bwana Erasto.
Asante sana.
Haya bwana, karibu fuatilia Malkia Online TV, subscribe.
Okay.
Yeah.